Kamera upande wa pili, lakini watu wamekuja kwa wingi. Asante sana kuweza kufika, Samidoh. Na kwa kweli Samidoh ni msanii ambaye grafu yako imekuwa ikipanda, ikizidi kupanda, ikizidi kupanda, na ndio maana mashabiki wamekuwa wengi sana.
Kweli.
Nini imekuwa inaleta hiyo consistency na kufanya kwamba kila siku unazidi kwenda juu na juu zaidi katika msanii wako, katika muziki wako?
Kwanza kabisa ningesema hakuna ile kitu absolute naweza sema hii ndio imenipeleka hivi. Juu msanii kuimba na kujulikana, kuna force ambayo haiko, hauna control over, haujui nini inaendelea, lakini kwanza kabisa mi husema ni Mungu. Juu watu si kwamba Samidoh ndio anafanya ile muziki kali sana, na si kwamba mimi ndio mtunzi yule mkali sana zaidi, lakini kuna ile tu favor ya Mungu. So mara mingi huwa attribute hiyo kuendelea kujulikana ama grafu yangu kuendelea kupanda, I sort of, na attribute nasema hiyo ni Mungu tu.
Unatia bidii yako, mwingine unamwachia Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake.
Kweli kweli kweli.
Hapa uko kazi kama afisa, hapo kama mwanamuziki,
Yeah.
na mashabiki wanaokufuata wanatoka pande tofauti za kisiasa, wanakupenda kama Samidoh, hawajali uko.
Kweli
Una balance vipi? Kwa sababu kuna mtu ambaye anakupenda kuona leo una perform mkutano wa Azimio na ni shabiki wanaona, mbona mimi nampenda Samidoh lakini haja perform kwa Kenya. Una balance vipi kuhakikisha mashabiki wapo licha wewe kufanya kazi?
kweli.
Manake ni wewe ni mfanye biashara, ukiambiwa perform hapa utaperform. Unahakikisha vipi kwa mashabiki wako wagawanyi katika misimamo ya kisiasa?
Kwanza kabisa nitasema muziki ni kazi. So wakati naenda kwa ule mkutano wowote wa ule mlengo wowote wa kisiasa, pale nimeenda kazi. Si kwamba naenda kusema na support huyu mtu ama yule mwingine. Number two, siasa si ile kitu unaweza ondokea. Iko katika maisha, ni kama zile aspects tatu, kuna social life ya mtu, kuna economic life ya mtu, pia kuna political. So huwezi sema nitaishi bila siasa, mimi naendelea na kazi ya usanii peke yake. Lazima hiyo ni day to day activity ya kila mtu. So wakati naenda pale, shabiki anafaa aelewe ya kwamba pale nimeenda kikazi. Kwa sababu ukiegemea mlengo mmoja pia utapoteza huyo fan.
Naam.
Na labda tumeona kuna baadhi ya watu ambao huwa wana utunzi wa kisiasa, unaamua unatunga wimbo mzima ambao utashabikiwa na wale wanasiasa, na alafu wimbo wenyewe unakuwa ni wenye kupumzika zile siasa zikiisha.
Kweli.
Je, umeingia katika hiyo direction?
Kufikia wakati huu sijapata sababu ile inaweza fanya ni customize wimbo wa mtu, kwa sababu huo wimbo ni wa muda mfupi, kwa sababu siasa pia ni za muda na ziko na dynamics tofauti. Utaegemea upande huu ama utaelekeza nini hivi. Kwa sababu wanasiasa sionangi kama kuna ile urafiki ama uadui wa kudumu. So utaenda usifie huyu mtu na utusi mwenzake, kesho wapata wamesalimiana, wanakula pamoja.
Na mtusi mwenzake?
So mara mingi sijapata sababu ya kucustomize wimbo niseme naegemea pande huu ama fanya hivi. Mara mingi nikienda kwa hizo kampeni natumia nyimbo zangu, kazi yangu hapo ni crowd pulling, wewe unauza sera zako.
Na katika hiyo crowd una wafuasi wengi sana Samidoh katika mitandao ya kijamii, maelfu na maelfu.
Yeah. Kweli. Kweli.
Na hawa ni watu ambao nimemuuliza hilo swali pia Jakadala kwamba ni vijana, umri ambao umepita vijana ndio wanaotumiwa katika siasa na kila kitu. Unatumiaje wewe mwenyewe zile social media platform zako kuhakikisha kwamba unawaelimisha vijana kwamba chagua utakayechagua, lakini usipigane, usitumiwe, usifanye. Maanake una nguvu kubwa katika mtandao wa kijamii. Unaitumiaje hiyo kuhakikisha kwamba unasaidia mashabiki wako, unasaidia jamii na unasaidia taifa?
Msanii ni kioo cha jamii na najua hiyo ni responsibility yangu kama mtu anayejulikana katika society kuwaonya ama kuwaelimisha na kuambia ya kwamba siasa ni za msimu. Na mara mingi nawaambianga ujaribu kukumbuka msimu uliopita. Huyo mtu ulikuwa unashabikia sana, huyo mtu ulikuwa unapigania. Do you have the same energy ama unaweza mpigania with the same vigor? Na hata tukiongea huko mitaani unasikia ya kwamba siwezi. So nawaambia hakuna reason Ya kupiga mwenzako ama hata kutusi mwenzako juu ya mwanasiasa. Juu itapita na kesho hautakuwa unaimba wimbo wa huyo mtu, utakuwa pengine umebadilisha fikra ama yule mtu pia amebadilisha ile njia alikuwa amesema atapita. So you have no reason kukosana na ndugu yako juu ndiye utabaki na yeye. Siasa ni za muda na zitapita.
Na labda tukimleta sasa Jakadala kwenye mjadala huu, je, ni wito ambao mnaweza kumkautoa kwa wale wasanii, labda mkizungumza katika mitandao ya kijamii, zungumza dhidi ya hili ama zungumza kuhusu hili, upromote kitu kimoja na ukashifu kitu kingine kuambatana na nidhamu ya vijana haswa wakati huu wa siasa?
Ni vile sisi kama wasanii tuko kwa limelight sana, na kila mtu anataka kujua msanii amesema nini ama unasema nini, unaelekeza watu pande gani. Sasa lazima we mwenyewe ukue makini sana unapozungumza na watu, na sana sana kwa vijana, juu sisi ndio tunatumiwa sana sana. Sasa lazima ukuwe makini sana ukiongea ama ukitemka jambo. Yeah, lazima ukuwe makini sana kwa kila jambo unaposema, unazungumza.
Na kuna swali moja muhimu sana kwa sababu tunasema kwamba vijana ndio viongozi wa kesho.
Kweli.
Na vijana ndio ambao kila mwanasiasa anawaleta karibu. Na vijana wanawatizama hivi sasa, maanake ndio mashabiki wenu, ndio ndugu, ndio marafiki. Samidoh, unawaambiaje vijana? Kwa sababu ukiangalia hii siasa ya sasa hivi inaonekana kama karata kubwa ni atakayeshinda ni kama atakuwa ametembea na vijana kwa pande zote mbili. Unawaambiaje vijana? Maanake wanatafutwa sana, wanaambiwa njooni karibu, unawaambiaje?
Kuongea ukweli, ukiangalia population ile kubwa katika society yetu ni vijana. Kwa hivyo mwanasiasa yeyote hana choice ingine isipokuwa kuleta hawa vijana karibu, juu kura mingi zinatoka kwa wale vijana. Walakini nikirudia vile nilivyosema mbeleni, tumekuwa na msimu mwingine wa siasa na mtu mjanja huwa anatumia the previous events kusoma na kuangalia hii njia siwezi pita. Juu ukiamua ufikiwe mwenyewe kufanyiwa example, utaumia. So vijana tujue hizi siasa zitakuja na zitapita, na role yako ni kuchagua yule kiongozi unaona sera zake zinakufurahisha ama zitakufaidi, si kupiga mwenzako. Tunaweza fanya siasa za amani, tuende wote nyumbani tukiwa sawa na tuwe tumechagua viongozi tunaojichagulia. So violence is not a choice. Tunaweza fanya siasa za amani na tuchague wale viongozi tunaoona hizo sera zao ndizo zimetufurahisha. So there's no need of violence.
Naam. Na tukirudi tutakuwa tunaeleza tu swala zima la fedha na muziki.
Yeah.
Wengi miziki yao imetumika ama nyimbo zao zimetumika wakati wa kisiasa, lakini hawajakuwa ni wenye kunufaika na usanii wao kama jinsi ambavyo wangefaa kunufaika. Tukirudi tutakuwa tunazungumzia swala hilo, lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.